Ni mimi Anthony Gikuri Nchagwa kutoka Jomono Learning Center na tunaendelea na kuijua SPSS, na leo tunaongelea statistical test ambayo mara nyingi tunaifanya, tunaita paired t test. Paired t test kama tutakavyoona huko mbele kutokana na mifano, ni statistical test ambayo unairun pale ambapo nataka uone kama kumekuwa na if intervention imekuwa effective, ulirun katikati. Kwa mfano ulikuwa na matokeo ya wanafunzi wa darasa la kwanza, let's say wameingia baada ya miezi mitatu wakafanya, lakini ukagundua hawakufanya vizuri kwenye somo X. Baadaye let's say ukabadilisha mwalimu, akaja mwingine baada ya miezi mitatu tena wakafanya mtihani. Kwa hiyo unajaribu kuangalia iwapo mwalimu huyu aliyekuja ni more effective kuliko yule wa kwanza. Kuna vitu kama hivyo tutakavyoviona. Kwanza kabisa kuna matakwa ambayo natakiwa kuyakidhi kama ambavyo tumekuwa tunasema mara zote kwamba unakuwa na dependent variable yako hiyo moja lazima iwe continuous. Mtakumbuka nimewahi kuongea aina za data, kuna continuous data, tuna categorical data au nominal data, tuna ordinal data na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo variable yako, let's say kama ni ufaulu wa wanafunzi kwenye hilo somo la hesabu, maana yake huo ufaulu, maana yake ulikuwa unaingiza 50, 70, 80 max zao 50.8, hiyo ndio tunaita continuous. Na hii lazima ipimwe mara mbili. Ndio maana nisema mara ya kwanza labda kabla hujafanya kitu fulani na baada ya kufanya kitu fulani. Kwa hiyo hii ni aina ya pre and post study design, pre and post study design. Mara nyingi tunatumia hii, lakini very specifically tunapokuwa tunaangalia group difference, kuona tu kama kuna mini difference, tofauti kati ya kundi la kwanza, kama ni kundi hilo hilo awali na baada. Kwa hiyo kitu kingine ambacho napaswa kujua kwamba tofauti ya scores, kwa mfano matokeo yale ya mtihani wa kwanza na mtihani wa pili, ile tofauti ya hiyo tofauti lazima iwe normally distributed. Kwa hiyo it violate normal distribution assumption. Kwa hiyo najua statistical parametric test nyingi lazima zina hii requirement ya normal distribution assumption. Kitu kingine lazima hatutegemee kuwa na outliers ambazo ni very significant. Outliers ni nini? Outliers kwa mfano kama una max za wanafunzi, tuchukulie na max za wanafunzi 10, mwanafunzi wa pata anapata 92, mwanafunzi wa tatu anapata 91, mwingine 88, mwingine 80. Ghafla mwingine unajikuta watatu wanne tena wanapata max 10, 15. Kwa hiyo unaona hao wameachana kwa mbali sana. Hizi ndizo tunazoziita outliers, au wengi wana 20, 30, 32, mara moja ghafla ana 90. Kwa hiyo 90 inaitwa ni outlier. Of course outlier huwezi kuzikwepa, lakini hazipaswi kuwa significant. Sasa unazitambua vipi? Nafikiri wakati mwingine ukifuatilia video zangu utaona tunatumia kwa mfano box plot. Unapocheki kwa kutumia box plot unaweza ukaziona, watazionyesha pale, na una option ya kuzitoa kama unaona hazitaathiri sana analysis yako. Kwa hiyo inakuonyesha kwamba case namba fulani ni outlier, kwa hiyo unaweza ukaenda ukaitoa halafu ukafanya analysis upya. Well, labda niangalie kwenye research questions, inaweza labda inatusaidia. Unajua, kwa bahati mbaya wanafunzi wengi hususan wa level za chini, undergraduate na wengine hata tulioko kwenye level ya masters, tunashindwa sana kutengeneza research questions ambazo ni very specific.
Unaposhindwa kuitengeneza hii kwa specific, hata hiki tunachokisema kupima, kufanya statistical test ni ngumu sana. Unaweza kujikuta research question yako kwanza haijui inauliza nini na haijui inategemea majibu gani. Anyway, labda tujaribu tuangalie kwa mfano hii research question niliyojaribu kutengeneza hapa. Ninajiuliza hivi, je, does online teaching methodology differ from traditional teaching methodology? Kwamba je, kufundisha kwa ule mfumo wa kawaida wa darasani wa chaki na nini unaweza kutofautiana na ufundishaji wa kisasa wa kutumia labda unawapa kwenye mfumo wa kompyuta, unafundisha labda umekaa ofisini kwako na nini, labda kama hiki ninachokifanya hapa kwamba badala ya kuwa ninakufundisha moja kwa moja tunaonana, sasa nafundisha hapa na wanafuatilia. Je, online inaweza kuwa effective kuliko traditional? Sasa to test mean difference, ili ujaribu kuona kama kuna tofauti, wanafunzi hao ambao wamesoma kwanza kwa traditional wanaendelea kusoma kwa muda fulani, baadaye kama ni miezi 3, baadaye unakuja kuwaingiza kwenye mfumo wa online. Kwa hiyo wanapokuwa wamemaliza hiyo miezi ya kwanza ya traditional, wanafanya mtihani kwenye somo lile lile. Baada ya hapo tena miezi 3 mingine labda watasoma online somo hilo hilo, unakuja kuwapa nini? Mtihani. Sasa tunataka tupime iwapo kuna tofauti ili tuweze kusema kwamba let's say online is better than pretest. Kwa hiyo tulichosema ni wanafunzi wale wale, ndio maana hii inasema ni paired t test, yani wanafunzi ni wale wale, umepea test ya kwanza na umeipea na test ya pili, umeunganisha, umelink. Kwa hiyo hypothesis zako unaweza kusema kwamba null hypothesis kwamba tofauti mean difference kati ya scores on test 1 na 2 ni 0, kwa maana kwamba hakuna ambayo ni kubwa, kwa hiyo that means hakuna tofauti. Lakini kwenye H1 unaweza ukasema au alternative hypothesis unasema kwamba tofauti kati ya test ya kwanza mean difference, of course, kwa sababu tunapima kutumia mean, ndio maana tulisema kwamba hizi lazima ziwe on continuous basis, lakini pia ziwe normally distributed. Kwa hiyo kwa kucheck hizo differences tunatumia mean. Kwa hiyo tunasema kwamba mean difference yetu hapa itakuwa ni equal to 0, kwamba ukichukua mean ya wastani wa ufaulu wa ile traditional ukatoa na ufaulu wa wastani wa ufaulu wa nini wa online, basi itakuwa ni 0. Kwa hiyo that means hapa hakutakuwa na impact yoyote. Sasa kwenye decision rule yetu tunasema tuta reject as usual, tuta reject null hypothesis if p value yetu itakuwa ni ndogo kuliko 0.05. Hebu tuende kazini. Hapa tuna wanafunzi kama 31 ambao walifanya mtihani, let's say huo mtihani wa hesabu kwa nyakati mbili tofauti. Wakati wamefundishwa wamemaliza kwa traditional na baadaye wakaja wakafundishwa kwa online kwenye huo mtihani wa hesabu. Kwa hiyo unapoenda moja kwa moja huo unaenda tu, hii ni rahisi. It's not a big issue here. Unaingia kwenye analyze kama kawaida, utashuka kwenye compare means. Kama ungekaa kompyuta yako hapo tungekuwa tunaenda wote. Unaenda kwenye paired samples t-test, una click hapa. Ukiklik itakufungulia hili jedwali hapa, na hapa ingekuwa imeziweka variable zako zote zile. Kwa hiyo unachagua. Kwa hiyo unachukua, tumechukua ya kwanza hii tukaiweka hapa, una nani hapa, una click hapa, yaani ukisha highlight hii unagonga haka kanaileta hapa.
Ukienda ya pili una highlight kama unavyoona hii, alafu unakuja unagonga hapa, kanaileta hapa. Ukishamaliza, of course hapa by default kwenye options unakuta imeselect mean, kwa hiyo hizo descriptives, kwa hiyo una check okay. Ukicheck okay inakuletea matokeo haya. Sasa matokeo tunayoyaona, testi ya kwanza kwenye hili jedwali la kwanza hili inakuonyesha kwamba testi ya kwanza wastani wake ulikuwa ni 11.73 na walikuwa 31 na standard deviation ilikuwa ni 1.6. Alafu standard error mean ilikuwa ni 0.09. Sasa of interest of course hapa tunaangalia hizi mean. Kwa hiyo ukiangalia test ya pili ni 13.4, test ya kwanza ni 11.7 au ni 12. Kwa haraka haraka unaona kama kuna tofauti fulani. Testi ya kwanza ina tofauti na testi ya pili. Na kitu ambacho sasa unakuja kukiangalia ni hii table ya mwisho hii, of course ndio muhimu sana. Hii hapa. Unachokiona hapa, kwanza imekupa mean, amekwambia kwamba hapa amefanya test 1, nikitoa test 2 ninapata hii hapa. Kwa hiyo ndio tofauti ya test 1 na test 2. Na hii hapa ndio tofauti. Twende. Eneo muhimu sana ni tunataka tuone kwenye p value. P value yetu tuliyopata ni 0.011. Okay, nimeandika 0.011. Sasa 0.011 unalinganisha na wewe ulisema ni 0.05. Ulisema kwamba hii ninayoipata 0.011 point iko hapa iwe ndogo kuliko hii hapa, ili uweze kuikataa null hypothesis. Kwa hiyo unachokiona ni kweli kwamba umeweza kuikataa null hypothesis ambayo tulisema kwamba p value unayoipata iwe ndogo kuliko alpha level ambayo ni 0.05. Kwa hiyo inatuambia tu kwamba hapa tumeweza kupata matokeo by chance kwa less than 1%, 0.011. Kwa hiyo hii hapa ni ndogo sana, na tunasema tuna asilimia zaidi ya 95 ya uhakika kwamba hii tofauti iliyoko kati ya score ya kwanza na score ya pili ni kubwa, ni significant. Kwa hiyo tunaweza tukaconclude kwamba online teaching method is more effective than traditional teaching method kwenye hilo somo hilo la hesabu. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba online teaching method is more effective than traditional teaching method. Na hii tofauti. Kwa hiyo ukishasema hivyo utaandika mean yako ile ya kwanza ni 11.7, standard deviation unaweka standard deviation utaweka ilikuwa ni ngapi? Ya kwanza ni 1.6, unaweka brackets. Kwa hiyo hii ilikuwa ni ya traditional, alafu pia unaweka na online hivyo hivyo, alafu unaonyesha ilikuwa ni significant, unaonyesha p value yako hii kwamba ni 0.011. Anyway, kama utahitaji namna ya kuripoti hizi kwa kutumia APA ambayo mara nyingi ndio tunatumia sana, hasa vyuo vingi kama vya huku Tanzania, bado tunaweza tukawasiliana, hakuna shida. Au wakati mwingine nikipata nafasi nafikiri naweza nikaiandika hiyo na ikatusaidia sote. Kwa hiyo ikiwa una jambo lolote na unatamani kushiriki pamoja na sisi, basi usisahau kuwasiliana nasi. Asante.